Yes, katika taarifa ambayo imezuka hivi punde ambayo ime take headlines kwa sasa katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ni kuhusiana na yale ambayo ameyaposti msanii Nandy, official Nandy katika mtandao wake wa Instagram. Bana kidogo imezua taharuki kwa watu na kuanza kujiuliza what is going on, yani nini kinachoendelea. Umeona? Bana Nandy kupitia mtandao wake wa Instagram, kupitia Insta story yake ameandika kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wengi kimeacha katika maswali. Umeona? Ameandika kwamba yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Sasa hiki ambacho amekiandika kupitia Insta story yake kimewapa taharuki mashabiki, lakini pia watu ambao wanamfuatilia kwamba nini kimetokea mpaka akaandika maneno hayo, huku akiwa ameweka emoji ya machozi, yani ile emoji ya kile nani akitoa kama machozi. Umeona, ni emoji ya kuonyesha huzuni. Umeona? Kwa hivyo hiyo imeleta taharuki. Sasa achana na hilo, kitu ambacho kingine ambacho alikifanya Nandy, amemposti mfanyakazi wake wa ndani. Kama tunavyojua nyuma huko, kama miezi kadhaa iliyopita, mfanyakazi wa Nandy alitrend sana kutokana na kuna birthday moja hivi au kuna kasherehe fulani hivi, mfanyakazi wake huyo alionekana akiwa amebana nywele. Umeona kiasi cha kwamba watu wakamwattack sana Nandy, kwa nini mfanyakazi wako ndani humpe la kusuka na nini na namna gani, ni mfanyakazi ambaye anakaa na mtoto wako. Umeona? Kwa hiyo yule mfanyakazi alitrend kwa namna hiyo na linani kwa muda fulani akaja akasuka yule mfanyakazi na watu wakasema yes, hapo Nandy umefanya kitu cha maana. Lakini pia Nandy kuonyesha kwamba anamjali sana mfanyakazi wake, akaonyesha the way mfanyakazi wake anavyoongea Kiingereza na akasema kwamba hiyo yeye ndo alimpeleka English medium na kwenda kumsomesha na namna gani. Kwa hiyo mtoto wake, mfanyakazi wake akawa anaongea Kiingereza chenyewe mpaka akanauliza, je, wafanyakazi wenu wanaongea Kiingereza kama mfanyakazi wangu? Akawa ameweka hiyo question. Umeona? Sasa kitu kingine ambacho bado kinaendelea kuweka utata na mpaka sasa hivi tunasubiria taarifa rasmi wa hiki ambacho kinaendelea ni baada ya Nandy kuposti picha ya mfanyakazi wake tena, umeona, katika mtandao wake wa Instagram, alafu akaandika caption ya kwamba sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo, akaandika mema afu akamalizia da na kuweka emoji ya kulia. Sasa mpaka sasa hivi watu hawajui nini ambacho mfanyakazi huyu kakifanya. Umeona? Yaani kitu gani ambacho kinaendelea? Je, ni kiki au kuna something serious ambacho kinaendelea hapo nyumbani kwa Nandy. Umeona? Sasa kuna comment ambayo nayo imezua gumzo, inatoka kwa rafiki yake na Nandy ambaye tunajua wasanii huwa ni mabesti siku zote. Sasa msanii wa maigizo, yani ni mchekeshaji huyu anaitwa Agnes Kifaruka, kama tunavyomjua ni mtu ambaye anafanya kazi ya, kuna kipindi fulani ambacho kipo DSTV ambacho ni cha uchekeshaji, yupo yeye, yupo Tin White, yupo Dulvani, umeona wanachekesha huko. Sasa ni rafiki mmoja wapo mkubwa wa Nandy, akatokea kwenye comment, umeona, akaandika alikuwa anamjibu Dulvani, na Dulvani naye alikuwa anauliza what is happened, umeona nini ambacho kinaendelea. Akaja akajibu amemloweka Naya kwenye jaba, akaweka emoji za kulia, ndio tukio hapa, tunasubiri majibu. Umeona, huyo ni Gladness Kifaruka. Yes, mwanzo nimekosea, nimesema Agnes. Anaitwa Gladness Kifaruka. Huyu ni mwigizaji na tunamjua, mwigizaji maarufu na ni mchekeshaji na ni rafiki wa karibu na Nandy. Kama tunavyojua katika matukio mbalimbali ameonekana akiwepo na Nandy pia ameonekana katika matukio ya Gladness Kifaruka. Kwa hivyo hii posti baada ya kupostiwa ya kuhusiana na hii comment ambayo amecomment kwamba amemloweka Naya kwenye jaba, hakika emoji za kulia na kusema kwamba ndio tukio hapa, tunasubiri majibu, imezua tena taharuki na watu wakasema kwamba hivi ni kiki ama ni kweli? Na kama ni kweli, wafanyakazi wa ndani mna shida gani? Kwa sababu ukimwangalia mtu kama mfanyakazi wa Nandy ni mtu ambaye kwanza anakaa kwa mtu mwenye hela, kwa sababu tunajua Nandy ni superstar, ni mtu mwenye jina lake, kwamba hakuna zile shida za kumfanya mfanyakazi akaweza kuchukua hatua ya kuchukua hatua kama hii hatari kwa mtoto. Unajua kumloweka mtoto kwenye jaba Si mchezo. Na tunajua kuna matukio ambayo yameripotiwa mara kadhaa na mara nyingi kuhusiana na wafanyakazi wa ndani kuwafanyia watoto wa mabosi zao matukio hatari. Mara huyu kamkata sehemu ya koo sijui na kitu chenye ncha kali, mara huyu sijui kamnyonga mtoto wa bosi wake. Kwa hiyo matukio ya wafanyakazi yamekuwa na series fulani ambayo watu wengi ikafika kipindi mpaka wakawa wanaogopa kuajiri wafanyakazi wa ndani. Mwisho wa siku mtu anaamua tu mtoto wake akimzaa akifikia umri fulani anakuwa anampeleka zile tunasema zile daycare zile za watoto. Yaani anaona kumweka mtoto wake na mfanyakazi nyumbani si salama tena kwa sababu ya matukio ambayo wafanyakazi wamekuwa wakiyafanya. Sasa kwa hili ambalo linaendelea hapa tunasubiria tuone nini ambacho kitaendelea. Kama ni kiki tutajua na nitakuletea taarifa zaidi kama ni kiki ama la. Umeona? Lakini mpaka sasa hivi watu bado tuna hang. Lakini kwa hii comment ambayo ameweka Greatness Kifaruka ambaye ni rafiki wa Nandy, kidogo inaweza kutuonyesha mwanga kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Na ukiangalia series ya posts za sasa hivi ambazo nyingi zina lisali moja na dakika ambazo amezipost Nandy, tunaonyesha kwamba kuna tukio ambalo linaendelea, umeona, kwa Nandy mpaka sasa hivi. Sasa sisi kama Bongo5 usikae mbali na peji yetu ya Bongo5 pale YouTube, lakini pia Instagram, kuweza kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea, nini ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na mfanyakazi wake wa Nandy. Kama ni kiki tutakwambia kama ni kiki na namna gani, kwa sababu baadaye lazima atakuja kutoa ile explanation, maelezo zaidi kuhusiana na tukio hili. Kwa hivyo usikae mbali na Bongo5 TV ili tuweze kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea. Lakini kwa taarifa zote basi usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia pale Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X ambao zamani ni Twitter. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.